Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine basi kuendelea kusubscribe tu, kulike na kucomment pia video zetu zote ambazo sisi tunakuwa tumekuletea ndani ya muda muafaka kabisa. Kulikuwa kuna mmoja kati ya mechi ambazo watu walikuwa kidogo wamepelekea masikio yao na macho yao kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika mechi hii hapo. Ilikuwa ni mechi ambayo inafanyika Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa inawakutanisha wenyeji Mwamgongo FC dhidi ya Yanga Sports Club. Hadi mechi inaweza kumalizika, Abdulazak Boban dakika ya 14 akawa ameifungia Mwamgongo FC goli la kwanza, lakini Balama dakika ya 19 akawa amerudisha goli na ubao kusomeka 1-1, lakini Adam Stanley dakika ya 34 akaweka bao la ushindi la Yanga Sports Club na ubao kuweza kusomeka 1-2. Mwamgongo 1 Yanga 2. Imekuwa ni safari ya mafanikio katika mechi ya kwanza ambayo wao wamefanikiwa kuweza kuicheza wakiwa Kigoma katika zile mechi za kirafiki, lakini kuna mechi nyingine pia ambayo inaandaliwa kuchezwa. Huyu Adam Stanley pia ni mchezaji wa Yanga ambaye ni namba 9 wao ambaye amefanikiwa leo kuipa goli la ushindi kabisa timu ya wananchi, timu ya Yanga. Nini maoni yako katika matokeo hayo ambayo Yanga imeweza kufanya vizuri kabisa ikiwa ugenini huko Kigoma katika ziara yake ambayo yenyewe ilikuwa imejiandaa kuweza kucheza baadhi ya mechi kama hizo ambazo tayari moja tumefanikiwa kuweza kuisikia na kuiona pia. Niseme usisahau kusubscribe, kulike, comment pia video zetu. Asante na karibu.